Mi kwa majina naitwa Magesa Nathanaeli, ni mkurugenzi wa shirika la CVM. CVM ni shirika ambalo sio la kiserikali. Ofisi zetu ziko Bagamoyo, lakini kwa sasa tunatekeleza mradi ambao ni unajikita katika kuwajengea uwezo wa wasichana na wanawake wanaofanya kazi za majumbani, ambao tunatekeleza katika mikoa sita tofauti tofauti ya Tanzania bara na pamoja na Zanzibar. Kwa hiyo tunaendesha mafunzo mbalimbali, lakini ndani ya hapo tunakutana na wadau mbalimbali katika kujadili namna gani tunakuza kazi za staha kwa wafanyakazi wa nyumbani. Lakini pia tuna promote swala la taaluma au professionalization ya sekta ya wafanyakazi wa majumbani, ambao tunashirikiana pia na VETA. Tumeanzisha mtaala kwa ajili ya wafanyakazi wa majumbani kwenda VETA. Tuna short course ya mwezi mmoja, lakini na option ya miezi mitatu na miezi sita. Kwa sasa hivi tuna semina ya siku tatu kwa wafanyakazi wa majumbani ambao takriban 35. Tangu jana tuna semina ya siku tatu kwa hapa Dar es Salaam kwa ajili ya wafanyakazi wa majumbani kutoka manispaa ya Ilala, Temeke, Ubungo pamoja na Kinondoni. Wako takriban 35. Kwa tangu jana kwa siku tatu, na maana kwamba wanajifunza masuala mbalimbali kuhusu haki zao, sheria za kazi pamoja na wajibu wao kwa waajiri. Lakini pia tumekuwa na session ya masuala ya afya ya uzazi na mambo ya usafi ambayo tumeona kwamba ni masuala muhimu sana katika kuhakikisha kwamba kazi zao zinaenda kama wanawake na wasichana, na changamoto zilizopo kutokana na hayo mambo. Kwa hiyo wamejengewa uwezo. Tulikuwa na wataalamu wetu hapa wa masuala ya afya ya uzazi kutoka manispaa ya Ilala, wameweza kufundishwa vitu vingi namna gani wanaweza wakadumisha masuala ya usafi pamoja na kujali afya zao za uzazi. Lakini pia tuna cover mada za ukatili wa kijinsia ambao kwa siku ya tatu tutakuwa na mada za ukatili wa kijinsia ambao tunaona kabisa kwamba ni changamoto kubwa kwa wasichana na wanawake wanaofanya kazi za majumbani, hususan mambo ya bugu za kingono. Lakini pia kwa ujumla ndani na nje ya nyumba wanakutana na changamoto mbalimbali za ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo watajengewa uwezo namna gani ya kustahimili changamoto za ukatili wa kijinsia na kuweza kutimiza malengo yao.
Kwa majina naitwa Silvia Shanes Nungu, ni katibu msaidizi wa mkoa wa Ilala CHODAWU. Kundi la wafanyakazi wa majumbani walisahaulika sana, lakini kupitia hii miradi ambayo inaendelea wanapata kujitambua na kujua vitu vingi. Zamani ukimsimamisha mfanyakazi wa nyumbani ajielezee inakuwa ni ngumu, lakini sasa hivi wana ujasiri sana, wanajua vitu vingi, wanajua sheria za kazi, wanajua mambo ya afya sehemu za kazi, na hii pia inamrahisishia hata mwajiri akiwa anaajiri mfanyakazi wa majumbani, kwa sababu anakuwa tayari ameshapata elimu, kwa hiyo inakuwa ni virahisi. Pia kama CHODAWU tunatoa wito wafanyakazi wa majumbani mjiunge kwa wingi sana kwenye chama cha wafanyakazi. Hii itawasaidia kupata elimu. Kama mnavyoona leo tupo semina, tunawapa elimu wafanyakazi wa majumbani, wanaelewa, wanafurahi. Wengi walikuwa wamekuja hawajui chochote kuhusu sheria za kazi, hawajui likizo, walikuwa hawajui haki ya kupata ujauzito. Wanajua akipata ujauzito na kazi yao inaishia hapo, lakini sheria imewalinda. Akipata ujauzito atapata likizo ya maternity, atajifungua then atarudi. Lakini zamani ilikuwa mfanyakazi akipata ujauzito ndo anaondoka kazini, anaacha haki zake. Kwa hiyo tunashukuru sana hii miradi inapokuwa inatujia, tunapata elimu na mambo yanakuwa marahisi sana. Tunapenda kuzungumzia kwenye swala la wafanyakazi wa majumbani kwa sababu hii ni sekta ambayo ilikuwa imesahaulika sana, na ndio maana tunapita sehemu nyingi kuwakusanya kwa pamoja ili waweze kujiunga na chama. Na kuna wale wanachama ambao huwa wanakuja ofisini kwetu wanajiunga, na kuna wale ambao tunawafuata mtaani. Na mbali ya kuwafuata mtaani, kuna wale wengine ambao tayari tuna makatibu, tuna wenye viti na waweka hazina.
Wenyewe wafanyakazi wanakuwa wana tawi lao. Kwa hiyo wale wafanyakazi wanakuwa wanahamasisha wafanyakazi wenzie. Wakishawahamasisha wanawajazisha fomu na kuzileta kwenye ofisi za mkoa wa CHODAWU. Hao wanakuwa wanachama wetu. Kwa hiyo jukumu la mkoa linakuwa ni kuwapatia elimu kupitia na wafadhili ambao wanatufadhili. Kwa hiyo wasiogope kujiunga na chama. Wafanyakazi wengi wanajua wakishajiunga na chama cha wafanyakazi wanakuwa wamepoteza ajira zao, lakini sheria zinawalinda hawa wafanyakazi wa majumbani. Mwajiri atakayemfukuza mfanyakazi kwa ajili ya kujiunga na chama cha wafanyakazi, sheria inasema huyu mtu afidiwe. Kwa hiyo wafanyakazi wasiogope kujiunga na vyama vya wafanyakazi, hususan chama cha CHODAWU, kwa sababu ndo sehemu sahihi wao kuleta malalamiko yao na kupata elimu.
Kwa majina naitwa Hilda John, natokea Kinondoni. Tuko hapa tangu jana kwenye semina. Nimefurahia mafunzo, tumejifunza kuhusu haki za binadamu, haki za kazi, na leo pia tumejifunza kuhusu masuala ya afya. Nimefurahi, kuna vitu vingi katika afya nilikuwa sivijui, ila leo nimevijua kuhusu matumizi sahihi ya kondomu, kuhusu uzazi. Pia nimefurahi na nitaenda kuwa kiongozi katika jamii yangu inayonizunguka yote. Asante kwa viongozi wetu ambao wametufanya tumefika hapa CHODAWU. Tunarudisha shukrani zetu kwao. Asante.
Naitwa Rebeka Mbanga, natokea Temeke Mbagala. Nafurahi sana kuja kwenye hii semina. Toka jana tarehe 13 tupo hapa. Tulijifunza jinsi ya wanachama wa CHODAWU. Katika kipindi hiki tumejua umuhimu wa CHODAWU, pia vile vile tumejua umuhimu wa ajira. Sisi katika wanachama wa CHODAWU tumependa sana hii ajira yetu, kwa sababu jana tumejifunza kuhusu mapato katika ajira yetu. Pia vile vile tumejifunza katika likizo ndani ya kazi zetu, na leo tumejifunza kuhusu afya, afya ya uzazi pia na afya ya kimwili. Pia vile vile kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa sijavijua, na toka nimekuja kwenye semina nimepanua wigo mkubwa katika afya yangu, nimejijua nipo wapi na nitajitambua. Kwa hiyo nafurahi sana, nashukuru sana, ili zoezi liendelee na hata kesho, kesho kutwa na sisi tuende tukawafundishe jamii inayotuzunguka.
Kwa jina naitwa Mlekwa Saidi Pangaya, natokea Goba. Nimeshukuru sana kufika hapa na nilikuwa sijui vitu vingi sana. Kwa sasa hivi yani kichwani kwangu kumepanuka mambo mengi kwa kufika hapa. Mengi tulikuwa hatuyajui sisi ambao watu wa huko kazini, lakini kwa sasa hivi yani tunajua changamoto kubwa sana. Yani tunajua mambo mengi sana. Na hata huko makazini kwetu sidhani kama sasa hivi watatudanganya danganya. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa haya mafunzo na tunaomba isiwe hapa tu, na yani wage watuite mara kwa mara. Tunashukuru sana na tunaomba mafunzo yaendelee kwa siku nyingine.
Changamoto gani ambazo mnakabiliana nazo huko majumbani?
Changamoto ni nyingi, yani kuna changamoto zingine tulikuwa tunazikumbatia kabla tujafika hapa, tulikuwa tuzielewi. Kwa sasa hivi hata kama zikitokea changamoto tunajua tuanzie wapi na tuishie wapi.
Moja kwa moja ainisha, ni kwa mfano nilikuwa sijui kitu fulani, lakini baada ya mafunzo hicho kitu, mfano hiyo afya ya uzazi na vyote nilikuwa navifahamu. Kuna vitu vingi nimejifunza ambavyo mimi sikuwepo, leo ndo nimefika tangu juzi sijui na jana.
Ndio. Ndio.
Hebu ainisha, fafanua moja kwa moja changamoto gani ilikuwa inasumbua, lakini sasa imeshaisha kwa jinsi ambavyo nimepata mafunzo.
Kwanza changamoto ya kwanza ilikuwepo hatujui likizo kuhusu ya kwetu sisi au ufanyaji wa kazi. Yaani tulikuwa tunajua sisi kuanzia asubuhi mpaka usiku mpaka kesho yake ni mida kufanya kazi. Kumbe tuna mida maalum ya kufanya kazi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tulokuja hapa tumeshajitambua na tutaenda kupeleka ujumbe huko. Lingine uzazi, kuhusu uzazi tulikuwa hatujui. Yaani tunachukulia tu mimi mzazi, mimi mzazi basi. Kumbe hiyo ni swala la uzazi. Tumefika hapa tumedadafu, yani tumechukuliwa mambo ya ndani ya uzazi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumejua mambo mengi na tunafurahi.
Jina naitwa Ratifa Sarumu, mkazi wa Mbagala, mwanachama wa CHODAWU. Nashukuru toka tumefika hapa tumegundua ni nini tulikuwa tukijui. Tunabanwa mishahara wafanyakazi wa ndani, tulikuwa tutambui. Tunaingia mikataba feki, tulikuwa tutambui. Ila ndio tumefika hapa jana, Na leo hii tumepata makubwa, tumepata afya ya uzazi. Tunajua hata ukifanyiwa ubaya huu uende wapi, uishie wapi. Nimeamini kwa somo hili nilopata nitakuwa kama mjumbe kwa wenzangu, kwa wasichana wenzangu wote nitakaribiana naye. Nikimwona mwenzangu ananyanyaswa sitokubali, nitamfundisha jinsi ya kufanya, aanze wapi, aingie wapi. Nitakuwa kama mwalimu wa wenzangu kuanzia leo hii. Najihakikisha sitokubali kumwona msichana yoyote ananyanyaswa, kuingizwa kwa mikataba feki. Nashukuru sana viongozi wote na walimu tulioshirikiana kwa pamoja. Nashukuru sana, Mungu awajalie na mtuendelee kutuita kwenye mambo mengi mengi. Tutakuwa viongozi kwa wenzetu. Nashukuru sana.